Unajua tai hupima kabla ya kuamini. Kivipi? Nisikilize. Tai akitaka kuolewa anachukua kijiti, anapaa nacho juu, alafu mwanaume anayetaka kumchumbia anamkimbiza. Akifika kule juu kabisa, tai anakiachilia kile kijiti. Yule mwanaume inabidi akiwahi kabla akijafika chini. Akichelewa tu kafika chini, hakuna ndoa. Lakini akikiwahi, yule mwanaume akakichukua kile kijiti, anapaa nacho juu, anaenda kumpa mwanamke. Mwanamke anapaa juu zaidi, anakiachilia tena, kinashuka, kinashuka, kinashuka. Mwanaume inabidi ashuke haraka sana kabla kijafika chini, anakibeba kwenye mabawa. Akishakinyukua anakipeleka tena juu. Akikipeleka juu, anaenda kumpa mwanamke. Mwanamke anaongeza spidi juu zaidi, anakirudisha tena kijiti chini. Mwanamume anakifuata chini kile. Wewe unatongozwa leo, unaolewa leo. Nataka nisikie makofi kwa jina la Yesu. Nataka nisikie makofi kwa jina la Yesu.
Imeingia hiyo.
Unachumbiwa leo, unaolewa leo, ujue huyu atakuwa baba wa watoto wako. Unapokwenda kumchumbia mwanamke, unamwambia I want to spend the rest of my life with you. The rest, yani maisha yote yaliyobaki. Tai hachukui kila mwanaume, anamjaribu mwanaume. Wengi wanakutana wa mama wengi, hapo kuna niishia hapa na leo acha kama kazi kama andoroko chokolo kama nilikuwa naongea na kilugha cha roho. Naomba unisikilize. Mama mmoja anakutana, mnajua baba, huyu mwanamume ameniharibia maisha. Nilikuwa nimeolewa, nimechumbiwa na mwanasheria, nilikuwa na wachumba watatu kipindi. Mmoja alikuwa mwanasheria, mmoja alikuwa ni mhasibu, nikawakataa wote. Nikaja, ningejua ningeolewa na mwanasheria, hukumjaribu. Tai chiki anajaribu. Zijaribuni kila roho kwamba zatokana na Mungu. Watoto wetu wa siku hizi wa mama, yaani wanachumbiwa tena, sio kuchumbiwa physically, kwenye mtandao. Kwenye mtandao, Instagram, Twitter, X. Wanatongozana kwenye mtandao, wanavua na nguo kwenye mtandao, wanafanya na mapenzi kwenye mtandao bila kuonana. Tai anajaribu mume wake, akiona amefuzu, anafanya mara nyingi sana kicho kijiti, akiona amekiweza kukibeba mara zote, sasa wake wetu tutaenda kujenga maisha. Na wakati wa kujenga maisha usifanye mchezo. Ile tai kubwa anaenda mlimani juu kwenye mwamba, anaenda kuchukua miiba kwanza, miti ya miiba anaiweka pembeni kuzunguka kiota, anachukua ile miti midogo midogo. Wewe ukiona tai anavyojenga kiota, ni mwanaume ndo anajenga. Anamaliza, anachukua vitu laini kama manyoya, anaweka pale juu kutengeneza comfortable zone. Na niangalia na mnanisikiliza. Wakimaliza hivyo ndio mwanamke anataga mayai pale. Alafu kama hujui tai anatamia na mwanamume. Mwanamume na mwanamke wanafanyaga zamu kuatamia. Hatamii tai wa kike peke yake, wote wanatamia. Lakini wanaume wa siku hizi akishakuzalisha shughuli ya watoto wote ni ya kwako. Hivi mbona leo mmekuwa kimya hivi? Au nirudishe neema ya jana? Eh? Haleluya. Haleluya. Siku hizi tuna wanaume wanaojengewa nyumba na wanawake. Tuna wanaume wanaolishwa na wanawake. Siku moja nimwambia mke wangu, siku ni kila chakula chako wewe cha kutafuta wewe. Yaani wewe mke unilishe mimi chakula chako. Baba tai kila anapokwenda mtaani lazima aje na zawadi. Anaweza kuja na chuma, hata chuma, hata kikufuli, anaweza kuja na kufuli akalileta. Tabia ya tai ni ajabu sana. Yaani anaenda porini kuja, si unajua belo, lakini anakuja na kufuli, kufuli kabisa. Ukienda kwenye kiota cha tai utakuta funguo, kufuli, majitu ya ajabu, chuma, miti. Unajua maana yake ni nini? Analeta zawadi nyumbani.